Nawaombeni sana wote kwa ujumla wenu, tuendelee kutumia makanisa yetu kuombea taifa hili ili tuendelee kuishi kwa amani, upendo na mshikamano. Tuepuke migogoro ya mara kwa mara katika makanisa yetu, lakini tuepushe migogoro ya mara kwa mara miongoni mwa jamii yetu. Tuendelee kujenga waumini wetu wakue kiroho na kujenga dhana ya umoja na upendo katika taifa letu. Watu wa Mungu ni watu wa upendo. Watu wa Mungu ni watu wa amani, na watu wa Mungu ni watu wa kiroho. Haitarajiwi kuona watu wa Mungu wakiwa katika mstari wa mbele kuchochea migogoro, kuvunja amani ya kanisa na kuongoza makundi yanayopingana katika kazi ya Bwana. Jukumu la makanisa ni kuwajenga waumini kukua kiroho na kazi ya kuokoa watu wamjue Mungu vile vile. Na waomba sana imani yetu iwe moja, matendo yetu yawe yanafanana. Leo ni siku ya furaha na kushuhudia tukio hili takatifu la kumtawaza baba yetu Askofu Mkuu Dr. Maimbo William Fabian Mndolwa. Sio siku ya maneno mengi ya kuchosha, lakini naomba sasa nimalizie kwa kumtakia tena Baba Askofu Mkuu Dr. Maimbo William Fabian Mndolwa maisha mema yenye furaha na amani, yeye na familia yake na waumini wote, wakati anapoanza kuwatumikia waumini kwa kanisa lake na wananchi kwa ujumla. Tunakukaribisha tushirikiane katika kujenga umoja, mshikamano na upendo katika jamii yetu, maisha yetu, wazee wetu, watoto wetu na wajukuu wetu, wote wanapenda kuishi kwenye taifa lenye amani, furaha na upendo. Tuendelee kushirikiana, kutegemeana, lakini pia tutengeneze mazingira ya amani na utulivu zaidi katika nchi yetu na sasa na vilivyokuwa sasa na vizazi vijavyo.